Mufti alikuwa anambeba kabla hajawa mkwewe. Mufti kawaida yake yeye kuwabeba watu, kwa sababu yeye si mlezi. Yeye kawaida yake mufti kuwabeba watu, sote anatubeba kama vijana wake tu, si kwamba hiyo wanaingizia tu, yani watu wanaingizia tu vitu, haihusiani. Yani ukwe wake yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiba mwanamke mmoja wakati wa Mtume aliiba. Basi watu wakaja kumtetea, wakamtuma Usama ibnu Zaid, kwa sababu huyu alikuwa anapendwa na Mtume, wakamtumia Usama bin Zaidi ende akamwombee msamaha yule mtu asikatwe mkono. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule Usama akakasirika, akasema, ya Usama atashfa'u lihaddin min hududillah, we Usama leo ushafikia kutaka kuombea hukumu ya Mwenyezi Mungu isitekelezwe katika ardhi. Basi mwisho wa yote akasema, lau anna Fatimata, lau kama Fatima binti yangu mimi sarikat, angeiba, laqata'tu yadaha, mi mwenyewe ningeukata mkono wake. Hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki hapindishi pindishi. Kwa hiyo mufti katika haki hapindishi pindishi. Hawezi kukutazama wewe kwa jicho la huruma eti kwa sababu ni mkwewe akakuacha tu uendelee kuvuruga mambo. Haiwezekani. Hiyo wanachomeka chomeka tu watu. Lakini mufti alikuwa anamlinda na kumhifadhi na kumuonea huruma kabla hata hajaoa binti yake. Watu wote wako upande wa mufti tu. Watu wote wako upande wa mufti. Hivi nikuulize swali labda. Wewe mfano mtoto wako anaumwa, keshaandikiwa achomwe sindano tatu. Sasa vile akichomwa sindano anapiga makelele, utaacha kumchoma sindano kwa sababu anapiga makelele? Mi wito wangu na waasa tu na nawahimiza Waislamu kuwaheshimu viongozi wao. Yani tuwaheshimu viongozi wetu. Viongozi wa dini mpaka viongozi wa nchi tunatakiwa tuwaheshimu. Bila kuwaheshimu viongozi lazima kutatokea vurugu. Sisi tunakubali sisi wenyewe kwamba hawa ni kweli viongozi wetu, basi lazima tufanye ihtiramu, tufanye heshima. Tukifanya heshima basi kila kitu kitakaa vizuri. Lakini tukifanya jeuri basi saa nyingine wanaweza kutuadhibu viongozi wetu adhabu ambazo hatuziwezi. Yaani kama vile ulivyoona shekhe wa mkoa yeye hakutarajia kama iko siku anaweza akatoka sehemu ile, lakini katolewa, na alomtoa pale ni kiongozi wa juu, mufti. Kwa hiyo tukifanya heshima kwa viongozi wetu basi kila kitu kitakaa sawa. Na